Sawa, mwacheni. Ah, okay, sawa. Haina mashaka. Zote hizo zizije chukueni. Naona storage imepungua sana ya hizo dawa, sawa. Ah, sawa.
Ndio dokta.
Bwana Samofi?
Ndio.
Ndio bwana. Pole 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 pole.
Ah, shapoa tena.
Mitihani inamkuta binadamu.
Ni kweli.
Tumeumbiwa binadamu, inatokea. Nashukuru Mungu. Mgonjwa anaendelea vizuri, drip zote mbili zimeenda vizuri.
Ni kweli.
Amepata nguvu. Actually inatokea ni mshtuko tu. Muhimu ni kumwaisha inapotokea jambo kama hilo. Kwa hiyo nimeona yuko vizuri.
Kwa hiyo tunaweza ukaturuhusu tukatoka muda wote na maana.
Nimeona hapa itakuwa rahisi sana kama tukielekea kwangu ili tukapate futari ya pamoja.
Ah, leo tena.
Bwana, haina shida. Nilivyoona tu mpo hapa nikampigia simu mke wangu. Kwa hiyo futari imeandaliwa.
Tusikuhangaishe bwana Famosa. Dokta.
Hapana, mimi nataka fadhila kwa Mwenyezi Mungu ili jambo mimi ni faraja, na ndio maana tulihusiwa na Mtume watu wafuturu nje kwa ajili kama hizo. Au nyinyi ndio mnataka kuninyima mimi fadhila?
Hapana, leo tumeona kwa sababu tumeona tu.
Basi naomba twende bwana pamoja.
Leo tumeona kwa sababu tuko na wake zetu.
Haina shida. Na utaratibu wangu ni ule ule, naendelea baada ya futari na utaratibu huu.
Basha, basha. Hapo ndo uliponiteka hapo.
Eze, ila nyewe vidume eze.
Eh?
Ilikuwaje kwani?
Ah, dokta ni story ndefu. Ila kwa sababu yeye mwenyewe kazinduka, tunapoenda kufutuza tukipata wasaa tutakaa kwa hadithi.
Yule mwamba. Yule mwamba yule.
Ni aibu.
Hebu niache kwanza.
Hebu sikia, una nguvu bwana, mbona kwa hivi lakini?
Sasa wewe na daktari nani nimwamini hapo? Daktari kanipima, kasema kabisa kwamba naendelea vizuri. Wewe unasema sina nguvu. Sina nguvu kivipi?
Aya, wewe unataka nini?
Jagul.
Subiri baba mwenye nyumba. Unajua nini nikwambie kitu? Unavyotumia nguvu namna hiyo, maji yanakwenda kuisha. Yaani ile drip iliyowekwa ile inakwenda kuisha kwa sababu jasho linakutoka. Ushaelewa? Yaani sawa sawa na drip imetoboka kwa hospitali.
Eh bwana, wewe ng'ombe hunijui. Oya, sikiliza.
Wewe, hivi vikao vyako tu tukafanyie nyumbani, umesikia?
Hapana. Wewe kuna kitu unataka tukifanya hapa hapa. Nyumba. Kelele, tena kelele, usiongee chochote. Usiongee chochote, ningekufa je? Ningekufa je ungepata faida gani?
Ungekufa ni sahau jo hujafa.
Ah, huyo angeniua mimi leo.
Baba.
Sikiliza. Hapa kuna kikao lazima tukiongee sasa hivi. Mimi nikifika nyumbani, friji langu bovu waligandishi, chupa inapoza. Nataka tumalize kabisa. Wewe na wewe na wewe njoeni.
Halo, halo. Nini lakini ndugu yangu?
Ah, oya twende ndugu yangu, naelewa baba.
Unaelewa kitu lakini tukamalize nyumbani.
Unaelewa. Tumalize vipi nyumbani wakati jambo mchuzi wa mbwa unanyoa moto ukipoa uweze kuunywa?
Ila umefunga ujue.
Tumalize sasa hivi. Ai jamani, hatuelewani. Hey, wewe na wewe njoeni.
Sasa tumsikilize.
Twende pamoja.
Wake zetu bakini, nyewe bakini wake.
Kwani tatizo ni kumsikiliza?
Nakwambia.
Wewe kaa na pesa zako hapo, kwenda wapi?
Ah, huyo ndo mlengwa. Huyo ndo mlengwa mzee. Huyo ndo mlengwa.
Oya.
Mbona sasa nashindwa kuelewa eti? Sasa mbona nakuta vile? Yaani hata nyumbani tujafika jamani. Haiwezekani anashindwa kujionea huruma hospitali, hata nyumbani hajafika jamani. Sasa hivi jamani.
Na hiyo ndio mambo.
Tulia basi.
Wewe baba wewe.
Tulia.
Wewe.
Wewe tulia. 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 Tulia bwana.
Haiwezekani.
Tulia.
Mambo gani
Nyumbani. Twendeni nyumbani. Kikao kinaendelea nyumbani.
wewe baba?
Na jamani, twendeni nyumbani.
Wewe unachukua tukaa.
Kikao kitaendelea nyumbani.
Tulia bwana. Vitu vingine hivi kama
Bado
Mimi tunakuzungumza
ukitosha.
bado.
kuelewana, kuleta upumbavu na mengi.
Twende pia.
Asishike.
Hebu tulia kidogo. Jamani. Haya, pamoja na matukio yote ambayo tuliyapata, kuna habari njema kidogo.
Kabla hujaongea. Mimi na bwana mkubwa naomba tukapumzike.
Inatuhusu watu wote hapa. Umesikia? Wakati wewe upo ndani umelazwa, nilibahatika kukaa nje na Dr. Famonga. Akaniambia kama Madeni hakuna.
Kuna madeni tena.
Kila kitu watu nimelipa mimi ndugu yangu.
Bwana, shukrani bwana.
Na bwana Famonga pia naye amehusika katika hili.
Nitamuuliza kama ulitoa hela au vipi. Tuendelee, nitamuuliza. Nitamuuliza.
Umeona nani? Heshima yake, sio umeona? Sio umeona heshima yake, si ndio hivyo?
Bwana mkubwa endelea. Endelea na maongezi.
Haya, bwana Famonga ametualika iftar. Watu wote tuko pale hospitali. Sasa mimi nikaona kwa sababu ndugu yangu wewe unaumwa, sijui kama utakuwa na nguvu za kwenda. Bora ubaki ili hata mkeo atuwakilishe.
Hapana. Yaani ugonjwa unakujaje kwenye hiyo iftari? Iftar.
Yani
Maka Famonga anda iftari ni iftar.
Ndio maana tukasema vipi? Wewe umetoka hospitali sasa hivi, ungepumzika, sisi twende tukamaliza hilo jambo.
Mimi nguvu ninazo bwana. Oya, sasa huku nyumbani tumefuata nini? Tuna kazi ya kuzurura. Si bora tungeenda kusubiria huko huko kwake.
Nilikuwa na nia nzuri tu kwa sababu kwa bwana Famonga unapajua ndugu yangu. Nyumba ya kifahari zile pale. Tukienda hivi mijasho kutwa nzima tutoka. Wewe mwenyewe hapo unanuka drip sasa hivi unanuka dawa. Si umeona? Tuje tubadilishe nguo tuvae hata kanzu twende pale kama watu ambao kidogo wenye heshima zao jamani.
Baba mwenye nyumba, hebu punguza basi hasira.
Aibu bwana wewe.
Jamani samanini. Kwa sababu kule tulipotoka niliona mmemvuta mke wa chumvi. Lakini hapa simuoni, mmempeleka wapi dada wa watu? Alafu naona vijora vyake hivi hapa.
Jamani, si huyo hapa.
Wewe, Wewe.
Si huyo hapo. Si huyo hapo.
Wewe mbona kwa hivi lakini?
Hakuna bana, vitu vingine hauwezi kupungua hasira kwa haraka.
Utulie bana.
Wewe usinikaripie
Wewe jela jela kuna kutaka wewe. Wewe jela kuna kutaka.
Brother Samofi, baba mwenye nyumba, mimi kikawaida mimi ni binadamu.
Kwa hiyo mie nguruwe. Mie nguruwe.
Wewe mbona unajinadi si wewe? Unajinadi si namna hiyo juu.
Nguruwe mbaya. Hebu jamani, simba kashawaiwa, tembo kawaiwa. Mimi nijiite nani sasa jina zuri zuri ili niwe sijajinajisi?
Mimi naomba nikusuggest jina lako. Jina lako mimi naomba nikuite nani? Zebra.
Mie zebra, mie zebra.
Naomba unisikilize. Baba mwenye nyumba ambao ni Zebra. Mimi nimekosea sana. Tena nimekosea vya kutosha. Na ndugu zangu wapangaji, nimekosea, naomba mnisamee. Kikawaida kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani kujifanya mwanamke, nimemkosea hadi Mungu mwenyewe. Na nyinyi naomba mnisamee. Tuwe kiroho safi. Cha msingi mimi hii sio sehemu sio ya kujielezea sana. Kikawaida twende kwenye iftar, tukirudi ndio tuanze.
Iftar inakuhusu iftar. Iftar inakuhusu.
Hebu wewe, Tulia.
Nini bana? Tulia bana.
Wewe, Wewe mwache.
Mkojani tulia basi. Nini?
Mwache. Mimi nimechoka kushika.
Poa, fanya unavyotaka kufanya.
Mwache. Mwache. Umesikia ndugu yangu?
Fanya.
Shika, shika.
Fanya.
Wewe ndugu yangu jela kuna kuita. Kuna mtu umemisi, si ndio? Umemisi sababu yako eh?
Mie.
Jela kule.
Hebu tulia.
Mwache, mwache, mwache.
Haya, sawa.
Oya.
Fanya unachofanya.
Acha mume wangu.
Mwache, haya fanya. Fanya.
Fanya.
Unafanya. Fanya. Toa hilo jiti. Ukimshika nampa kichwa. Toa.
Ili jiti lilikuwa limekaa njiani jamani, mtu anaweza akajikwaa. Ukiweka kitu pembeni, ukikitoa barabarani unapata thawabu.
Mdomo
Haya, sasa labda tusikizane. Jamani, natoa nusu saa tu. Basi kila mtu akajiandae.
Jamani, kaa dereva wakati tunaenda kwa nauli zetu mzee.
Bana wewe.
Oya we vipi babu?
Vipi kuhusu nini bwana?
Kuhusu nini nini?
Basi Mbona mnapenda magombano?
Unanunua ugomvi au? Unanunua ugomvi au?
Kuna kuelekea hapa ugomvi wako mimi nitaununua wewe.
Wewe unaweza ukanunua ugomvi wangu?
Mimi naununua.
Oya wewe unaweza ukanunua ugomvi wangu?
Naununua mkojani.
Unajiweza?
Yaani wewe una shida sana.
Unajimudu mshikaji wangu?
Nakwambia una shida ndugu yangu. Wewe familia yako imekususa. Kwa nini shida unanipa mimi? Kukaa kwako hapa mimi ndio kwa sababu. Wewe usiponilaza hospitali, utanilaza jela. Kwa nini lakini ndugu yangu kui? Badilika ndugu yangu. Mbona kwa hivi mkojani lakini nimekosea nini mimi? Mpaka najuta mimi urafiki wangu na wewe. Kwa nini lakini hivi? Una mke, sasa una mke, familia, nyumba, familia imekukimbia, umekaa peke yako. Mkojani nini shida jamani? Yaani kila siku shida ni wewe tu, lakini unafanya hivi mkojani. Unataka niongelee na nini mimi? Niongelee na nini mimi jamani mama? Niongelee na nini mimi jamani? Mkojani unanyanyasa mimi kwa sababu nakaa kwenye nyumba yako. Mimi silipi kodi, mimi silipi kodi.
Njoo njoo rafiki yangu. Hamna bwana. Kubwa zima linalia wewe na jikaze.
Ukiona mtu mzima
Unatufanya kama watoto wadogo rafiki yangu.
Oya sikia.
Unanyanyasa.
Anakunya. Tulia, wewe sikia.
Unanyanyasa. Unanyanyasa.
Hamna wewe ni mimi pale nilikuwa naita vurugu. Wewe unachukua watu wote tunaenda nao katika madili yetu ya iftar.
Sasa si ndio Famonga alivyotaka.
Sasa huyo Famonga watu wote ataweza kwa babasha wale.
Ila unatoa wewe, ila unatoa wewe.
Kasema
Mimi ndio nimeongea naye bwana wewe vipi bwana wewe? Wewe vipi bwana wewe?
Sasa si mambo ilikuwa mimi leo unachukua hadi wake zetu mambo ya kiume.
Kataka na familia yetu.
Hapo pana tatizo.
Tatizo nakuleta wewe. Wewe ndio tatizo kwa sasa. Sasa twende huko karibu uone na unabaki peke yako.
Sasa leo ndio noma kupigana mbele ya mke wako noma.
Najua wewe.
Ndio nakwambia kabisa.
Kajiandae.
Yule kijana wake kama tukimkuta bahasha akiwa anazuia ukipigana mimi siingilii.
Leo kasema anatoa yeye mwenyewe.
Una uhakika?
Mama yangu mzazi.
Tukajiandaa.
Kajiandaa.
Wewe tuvaeje mshikaji wangu?
Kanzu na makoti.
Nikaje.
Wewe naye.
Akili zinatia nguvu.
Unanikeraga hapo.
Mimi nasema kitu kimoja tu. Yaani wewe na wewe pamoja na mimi tuko sawa. Ushaelewa vizuri? Swala la kusema kwamba tukabadilishe nguo eti tunakwenda huko. Si tunajichelewesha wenyewe kwa wenyewe hapa. Sasa hizi saa 11 kutoka hapa mpaka Mbezi Beach. Si tunachelewa hivyo sasa.
Na ndio maana tumekataa. Hapa baba kujiandaa sio sahihi.
Basi. Wana hila hao.
Haya. Haya jamani, chap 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 chap, muda unaenda huko.
Jamani, samahani kidogo. Na mazungumzo. Jamani, mimi kidogo hali yangu ya kiafya sio nzuri. Mimi kwenye hiyo safari sipo. Naomba tu mniache.
Hiyo roho mbaya. Tumealikwa watu wote twende kwenye iftari. Wewe kwa nini hutaki kwenda?
Sasa kama afya yangu sio nzuri, si nimesema afya yangu sio nzuri. Nikiwadondokea huko njiani inakuwaje?
Bwana haya, umemsikia Salim huyo?
Yeye kama kajitoa sababu tunaondoka jamani, mambo ya kula haya. Tuondokeni tu.
Mimi naona ujue mambo yasiwe mingi. Jamani, mimi niseme kama mwenye nyumba, kama kiongozi wa msafara. Bana Samofi samani, lakini kama nitakuuzi, sitaki kugombana na wewe. Kwa nini alichokisema bwana Salimu, Chumvi na huyo Kijora si nani
Baba mwenye nyumba, baba mwenye nyumba.
Sio vizuri na wewe bwana.
Mimi sio Kijora bwana. Mimi naitwa Mambwende. Kwa mimi ningekupendeza uniite Mambwende.
Manani Madenge?
Mambwende.
Mambwende.
Madembwe?
Mwambwende.
Mambwende.
Mandambwe? Mandombwe? Mandombwe?
Mambwende sio Mandembwe.
Mandombwe?
Wewe Mambwende utakuja kutokana na bure hapa.
Hilo. Haya poa. Hawa baki sisi tukawawakilishe tu.
Tunabaki vipi sasa?
Mume wangu hata mimi unaniacha?
Twendeni basi. Twendeni jamani.
Bana Salim poa.
Tuangalizie basi.
Haina shida. Hii safari naitaka, lakini ndio hivyo tena. Aina ya watu ambao wameenda huko. Hasa huyo Mkojani. Yaani huyo ni kama kigogile. Anaanza vizuri, anakuja kuharibu mwishoni. Na mbaya zaidi wameenda na huyo Mambwende. He, huko hapa kaliki. Sipendi kuongozana na watu ambao hawajitambui. Da. Mwenyezi Mungu. Waangalie hawa waja wako. Mimi hapa ngoja nikajiandae tu na barua hizo za dhamana. Kesho najua hii kesi polisi.
Hey. Hebu naomba tusikilizane kidogo.
Jamani, vishaanza vikao. Jamani, vikao vishaanza tena jamani hapa Samofi.
Sina nia mbaya. Tunakokwenda kwa Famonga ni mbali. Sisi tumeelewana? Na wewe unatambua kwamba mtu mmoja kutokea hapa mpaka kwa Famonga nauli yake unaifahamu. Shilingi ngapi?
2500 kwenda, 2500 kurudi, 5000 hiyo.
Sasa jamani, kama nauli shilingi 5,000. Kwa nini zile 5,000 zetu tusichange change sisi wenyewe tukatengeneza futari pale nyumbani ya maana, futari hiyo unaona, tukala pale pale nyumbani.
Hilo swala ndio tulikataa. Unataka kuturudisha enzi zile za ujima, si ndio? Sasa sikizeni nikwambie kwamba huku hajalazimishwa mtu. Wewe na wewe changeni 5,000 yenu, alafu mkapika futari yenu nzuri tu, sisi tuacheni twende. Unasemaje ndugu yangu?
Haya niliyasema yanajirudia. Niliyasema watoto wabaki hawa.
Baba mwenye nyumba, Brother Samofi na wenzangu, mimi nina wazo. Wazo nilokuwa nao ni kwamba tuchangishe hizo nauli tulizokuwa nazo, tuchangishe 5,000 5,000 5,000 5,000. Jumla hapa ni 30,000. Hiyo 30,000 tukicollect the answer tunafanya ila daladala ambapo ni nauli.
Asi? Wewe unaongea nini wewe? Bado tutakuwa ni ujinga kwetu huo sasa. Mimi najua unatoa mawazo ya maana, unatoa mawazo ya kipumbavu. Haya, tumesha download sasa hiyo application sijui kitu gani. Tumetumia shilingi 35,000 mpaka huko. Alafu kule tunakwenda tunakutana na magimbi, tunakutana na maharage. Si ndio ujinga huo? Tumeliwa sisi hapo.
We Famonga anaga hizo. Sawa? Bana we, tushafuturu. Hebu wape watoto kitu gani ambacho kinaendelea kuendelea.
Yaani kule mkono unachoka unapiga draft. Yaani mdundio.
Unaweza tukaenda huko tukakutana nini? Iftari na iftari ya korosho.
Kwa nini msibaki?
Tushakwenda.
Mkango mimi swala la nauli nadhani uko vizuri.
Ndio mume wangu.
Basi haina shida hiyo. Nyele tena nauli zenu.
Sawa, haina shida. Hela yangu hapa.
Mimi 5,000 yangu ninayo. Mimi najua pata hela kwenda tu, kurudia kuna jua nitapata wapi.
Oya, unamuona huyu?
Mimi na wewe tuko pamoja. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, yani mipango ya Mungu ameipanga hiyo.
Ah. Sawa. Nataka ni madadala. Tulia.
Eh?
Tulia. Huo mfuko wa nini?
Ya Mungu mengi. Unaweza ukakutafutari imekuwa nyingi, mmekula mpaka mmeshiba, unahifadhi namna hiyo unakuja nayo nyumbani.
Basi ya shetani ni machache.
Ah, hebu lete.
Sikia.
Lete.
Sitaki mambo ajabu. Acha bwana.
Lete. Lete mfuko.
Tupeni mfuko bwana, sio mambo kijinga.
Mnatembea na mifuko kwani majumba ya watu, mnaenda na mifuko ya nini? Vitu vya kutupa, mnatia kashfa, tunaonekana kama tujimudu.
Eh.
Kwa nini?
Tupa mfuko.
We nini wewe?
Wewe mfuko wa nini sasa umbeba nini?
Wewe wa nini?
Hii.
We, usinifokee mimi mkubwa mwenzako. Acha kuniona kama mtoto.
Anakufokea na kwambia kweli, tupa kama Mungu tuko kwangu mimi utupe.
Mfuko utupwe wa nini jamani? Huu mfuko unatupwa wa nini? Huwezi jua kule kuna vitu vikavu.
Kama ni nyumba.
Basi naomba mfuko wangu bwana.
Wewe usini.
Naomba mfuko wangu.